Duniani kuna rekodi nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwekwa, lakini leo tunalitazama TSAR BOMBA, moja kati ya bomu kubwa kuliko bomu lolote lile duniani. TSAR BOMBA ni bomu la nyuklia kubwa zaidi kuwahi kuundwa na kufanyiwa majaribio katika historia ya binadamu. Bomu ambalo liliundwa kwa amri ya aliyekuwa rais wa Umoja wa Jamhuri za Kisoviet, yani USSR, na majaribio ya hili bomu ilikuwa ni jibu kwa Marekani ambayo ilikuwa ikifanya majaribio yake maeneo ya Pacific kama njia ya kuonesha uwezo wake wa silaha duniani pamoja na kuipa vitisho dunia. Mnamo mwaka 1950 Marekani ilikuwa na ubora katika ujenzi wa silaha, yani utengenezaji wa silaha, hususan silaha za nyuklia kuliko nchi yeyote duniani, jambo ambalo liliifanya serikali ya uliokuwa Umoja wa Kisovieti chini ya kiongozi wake Comrade Nikita Khrushchev kupitia waziri wake wa mambo ya nje Georgy Malenkov kutangaza utengenezaji wa bomu la kisasa na kubwa zaidi ambalo litatumia teknolojia mpya iliyofahamika kama thermonuclear, ambayo ni hatari kuliko teknolojia yeyote ya maangamizi halaiki. Mnamo tarehe 23 Juni mwaka 1960, katika hatua za awali za uundaji wa bomu la TSAR BOMBA, baraza la mawaziri la USSR lilianza hatua za kwanza kuainisha teknolojia bomu jipya la N-1 lililokuwa na uzito wa tani 75. Kumbuka, wakati huo teknolojia ya kurusha makombora ndiyo ilikuwa imeanza kuingia. Hata hiyo TSAR BOMBA tunalolizungumzia leo lilihitaji kubebwa na ndege ili kufika katika eneo husika kwa ajili ya majaribio. Bomu la nyuklia TSAR BOMBA katika hatua za mwanzo za uundaji lilifahamika kama Product 602 au AN602, huku nchini Marekani katika taasisi mbalimbali za upelelezi na intelijensia walilikuwa wanaliita kama Ivan. Lakini miaka ilipofuatwa baadaye liliitwa Tsar kutokana na neno Tsar ambayo inamaanisha mfalme kwa lugha ya Kirusi na bomba kumaanisha bomu kwa ujumla, maana yake ni mfalme wa mabomu, yani TSAR BOMBA. Kumbuka Marekani na yenyewe ilikuwa ikifuatilia mchakato wote huu kupitia mtandao wa wasaliti wachache nchini USSR juu ya mwenendo wa utengenezaji wa bomu hili kubwa zaidi duniani, huku faili la upelelezi huu uliokuwa ukiendelea likifahamika kama Joel 111, jina ambalo lilikuwa maarufu sana katika idara ya upelelezi ya Marekani CIA mnamo miaka 1960. Mnamo mwaka 1956 uundaji wa bomu la TSAR BOMBA ulianza, huku mradi huu ukiwa na awamu mbili, kuanzia uundaji, ujenzi pamoja na majaribio yake. Hatua ya kwanza ilianza mwaka 1956 hadi mwaka 1958. Hatua hii ilifahamika kama Product 202, hatua ambayo ilikuwa chini ya kituo cha Russia Federal Nuclear Center N2-1011, kituo ambacho baadaye kiliboreshwa na kuwa taasisi na kufahamika kama A2 Russia Scientific Research Institute and Technology Physics kwa maana ya RFNC-VN2TF. Mnamo tarehe 12 Machi mwaka 1956, kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha Urusi CPSU Central Committee kwa kushirikiana na baraza la mawaziri la Umoja wa Kisoviet walianza maandalizi ya majaribio ya Product 202, Product 02 ambayo ilikuwa imeundwa na upana wa mita 2.1, urefu wa mita 8, huku ikiwa na uzito wa tani 26. Na sehemu ya majaribio ya bomu la Product 202 lilipelekwa na ndege aina ya Tu-202, na baada ya kufika katika eneo maalum, ule mwamvuri alimaarufu kama parachuti uliweza kufunguka kwa ajili ya bomu kutua taratibu ili wanasayansi kupima hatua mbalimbali za mlipuko. Baada ya awamu ya kwanza kufikia kikomo, awamu ya pili ya maendeleo ya uundaji wa TSAR BOMBA ilianza mwaka 1960 mpaka kufikia hatua ya majaribio mwaka 1961. Awamu ya pili ya uundaji wa TSAR BOMBA, jina lilibadilishwa kutoka Product 202 Baadaye likabadilishwa na kuwa Product 602 Na wanasayansi waliohusishwa katika hatua hii ya pili ni pamoja na VB Adamski, Andrei Sakharov pamoja na UN Babaev pamoja na UN Siminov na yule UA Trutnev. Hawa ndio ambao walihusika kwenye utengenezaji kwenye hiyo awamu ya pili. Baada ya majaribio mbalimbali mbele ya jopo la wakuu mbalimbali wa taifa la Urusi, chama cha kikomunisti na baraza la mawaziri walikubaliana kwamba nguvu ya mlipuko haiwaridhishi na wanahitaji uchunguzi uendelee kwa ajili ya kuboresha uwezo wake. Mabomu mengi ya nyuklia wakati huo yalikuwa yanatumia mfumo wa fission, mfumo ambao una nguvu ya mlipuko mithili ya mabomu yaliyotupwa maeneo ya Hiroshima na kule Nagasaki, huku kwa upande wa bomu la thermonuclear yenyewe yalikuwa na uwezo wa mlipuko mara 10 ya mabomu yaliyotupwa kule Japani, mabomu ya Little Boy pamoja na lile bomu la Farman. Ili kufahamu hili jambo kiutaalamu zaidi, japo kwa wepesi, inabidi tufahamu kwamba mabomu ya fission yana hatua tatu za mlipuko, huku mabomu ya thermonuclear Tsar Bomba yana hatua mbili ambazo ndani yake zimegawanyika mara 7, jambo ambalo linafanya mabomu ya thermonuclear kuwa na nguvu ya kuteketeza kilomita nyingi sana kwa mlipuko mmoja tu. Baada ya bomu la Tsar Bomba kuisha ujenzi wake au utengenezaji wake, changamoto mpya kuhusu jinsi ya kulisafirisha bomu hili kuelekea eneo la majaribio zilianza. Baada ya watu kufanya tafakari makini, mtu aliyepewa kazi ya kuboresha muundo wa ndege ya kusafirisha alikuwa anafahamika ni Andrei Tupolev. Baada ya kupewa kazi hiyo, Comrade Tupolev alimchagua naibu wake Alexander Nadashkevich ili kuweza kusimamia uboreshaji wa namna ambavyo watatengeneza ndege ambayo itakuwa inabeba hiyo Tsar Bomba. Mapendekezo yalikuja kwamba bomu la Tsar Bomba lingesafirishwa katika ndege aina ya Tu-95V, lakini kutokana na ukubwa na uzito wa Tsar Bomba, ndege ya Tu-95V ilikuwa inahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa ili kuweza kuwa na uwezo wa kubeba bomu hili la Tsar Bomba. Ndege ya Tu-95V ilifanyiwa marekebisho katika maeneo ya kuhifadhi mafuta pamoja na milango ya kushikilia bomu, huku mlango wa kushikilia bomu ambao ulibadilishwa kutoka mlango aina ya BD-206 kwenda aina ya BD-7-95-242. Maboresho ya ndege hii aina ya Tu-95V yalianza mwaka 1956 katika taasisi ya Gromov Flight Institute, maboresho ambayo yaliambatana na majaribio ya kutupa mabomu bandia. Maboresho yalifikia hatua za mwisho mwaka 1961, kwa maana walifanya maboresho kwa kipindi cha miaka 5 katika kituo cha ujenzi na uboreshaji wa ndege cha Kuibyshev Aircraft Plant. Mnamo tarehe 17 Oktoba mwaka 1961, katibu wa kikomunisti na rais wa wakati huo wa Umoja wa Kisoviet USSR aliyekuwa anaitwa Nikita Khrushchev alitangaza wazi katika kikao cha 22 cha bunge la chama cha kikomunisti juu ya majaribio ya bomu zaidi kubwa zaidi kuwahi kuundwa katika historia ya mwanadamu, tangazo ambalo lilichapishwa pia kupitia gazeti la New York Times la Marekani ili kuweka wazi ufahamu wa raia wa Marekani juu ya jaribio kubwa lililokuwa likiendelea pale Urusi. Tarehe 30 Oktoba mwaka 1961, ndege ya Tupolev Tu-95V namba 5800302 iliruka kutoka uwanja wa ndege wa Olenya Airfield ikiwa imebeba bomu la Tsar Bomba ikielekea katika uwanja maalum katika kisiwa cha Novaya Zemlya na jumla ya watu 9 maalum kwa ajili ya kufanya majaribio walikuwemo kwenye ndege hiyo. Watu waliokuwemo ni pamoja na rubani wa kwanza Meja Andrei Yegorovich Dulnovtsev, muongoza ndege Meja Ivan Nikiforovich Kolesich, rubani wa pili Kapteni Mikhail Konstantinovich Kadrolenko, mtaalamu wa rada Luteni Anatol Sergeyevich Bobikov, mtaalamu msaidizi wa rada Anatol Sergeyevich Bobikov, mtaalamu msaidizi wa rada Kapteni Alexander Vilipovich Prokopenko, mhandisi Kapteni Grigor Mikhailovich Yetrushenko, opereta wa radio Luteni Mikhail Petrovich Mashkin, opareta msaidizi wa redio Captain Vyacheslav Mikhailovich Snetkov, pamoja na opareta mwingine msaidizi wa redio aliyekuwa ni Kopro Vasily Yakovlevich Bolotov. Kutokana na hali ya shughuli ya majaribio, kikosi cha pili kiliongezwa kwa ajili ya kutoa msaada kwa kikosi cha kwanza, kikosi ambacho kilipanda ndege aina ya Tu-16 yenye namba 3709 na kilikuwa na jumla ya watu watano, wakiwa ni pamoja na rubani wa kwanza Luteni Kanali Vladimir Avaidrovich Marienko, rubani wa pili alikuwa anaitwa Luteni Vladimir Ivanovich Mukhanov, muongoza ndege Meja Semyonov Artemyevich Gremyuk, mtaalamu wa rada Meja Vasily Timofievich Mulzanov, opareta wa radio Sergeant Mikhail Imayenovich Shumilov. Bomu hili la TSAR BOMBA lilikuwa na jumla ya tani 27, lilikuwa na urefu wa mita 8, upana wa mita 2.1 na liliunganishwa na mwamvuli kwa maana ya parachuti iliyokuwa na upana wa kiasi chake hekali moja na uzito wa kilogramu 800, na shughuli ya mwamvuli huu ilikuwa ni kuchelewesha mlipuko ili ndege mbili za majaribio yani Tu-95 na Tu-16 kupata muda wa kufika mbali wa kilomita zaidi ya 40 kwa ajili ya usalama. Yani hapa naomba niwaambie ni kwamba hiyo TSAR BOMBA yenyewe iliwekewa hiyo parachuti yenye ukubwa huo ili isiwe rahisi kutua ardhini na kufanya mlipuko, ili kuruhusu wale watu ambao walikuwepo wakati wanafanya majaribio waweze kufika mbali zaidi kabla ya bomu hilo halijaripuka. Sasa bomu la TSAR BOMBA liliachiwa masaa mawili baada ya ndege ya Tu-95 kuruka, likiachiwa katika umbali wa mita 10,500 kutoka usawa wa ardhi kwenye lile eneo la Sokolnitz. Bomu la TSAR BOMBA lililipuka majira ya saa 5 na dakika 33, saa 5 na dakika 33, umbali wa mita 4200 kutoka katika usawa wa ardhi. Wakati huu ndege ya kikosi kilichokuwa kimebeba bomu la TSAR BOMBA kwenye ndege ya Tu-95V ilikuwa imefika umbali wa kilomita 39 na Tu-16 ya kikosi cha pili ilikuwa imefika umbali wa kilomita 53. Baada ya mlipuko, mtikisiko ulizikuta ndege zote umbali wa kilomita 200 kutoka Sukov Nos. Katika hali ile ya mtikisiko, ndege ya kikosi cha kwanza Tu-95V iliporomoka kwa kilomita nyingi sana, lakini baadaye ilikaa sawa na kuendelea na safari. Kwa mujibu wa takwimu za wanasayansi wa USSR, mlipuko ulifika uzani wa megatoni 58.6. Hii ni kwa mara 10 ya mlipuko uliotokea eneo la Hiroshima pamoja na kule Nagasaki mwaka 1945. Mlipuko wa kwanza ulifikia umbali wa kilomita za mraba 8 na hatua iliyofuata ilikuwa ni kilomita za mraba 40, na kichwa cha mlipuko, yani kwa kitaalam mushroom cloud, ilifikia kilomita 67 juu ya usawa wa ardhi. Umbali huu ni kwa mara 8 zaidi ya mlima mrefu zaidi duniani, mlima Everest. Mlipuko huu uliweza kuonekana zaidi ya kilomita 1000 kutoka eneo la Novaya Zemlya, na watu kutoka Norway, eneo la Greenland, Denmark na kule Alaska Marekani waliuona huo mlipuko ambao ulionekana kama jua ambalo limeshuka duniani. Wimbi la mlipuko wa TSAR BOMBA uliweza kuzunguka dunia mara tatu, jambo ambalo lilifanya mamlaka mbalimbali duniani, mamlaka za hali ya hewa, kudhani kuwa ni tetemeko la ardhi mpaka pale walipopata taarifa ya majaribio ya bomu baba lao la TSAR BOMBA kutoka Urusi. Baada ya jaribio hili eneo la Novaya Zemlya, wanasiasa na viongozi wengi kutoka nchi za magharibi waliingia katika hali ya taharuki, sababu hawakutegemea nguvu kubwa kama hii kutoka Umoja wa Jamhuri za Kisovieti USSR. Baadhi ya viongozi hao wakiwa ni waziri mkuu wa Sweden wakati huo alikuwa anaitwa Tage Erlander, waziri mkuu wa Norway Einar Geriaze, pamoja na waziri mkuu wa Denmark Viggo Kampmann. Jaribio la TSAR BOMBA liliweka adabu kwa nchi za magharibi katika uwanda wa sayansi na teknolojia ya silaha mbalimbali. Kumbuka Marekani ilikuwa na mradi wake wa majaribio ya bomba ya thermonuclear uliofahamika kama Project Castle Bravo kupitia bomu la Ivy Mike, bomu ambalo liliweza kufikia nguvu ya mlipuko wa megatoni 15, huku bomu la TSAR BOMBA lilifikia megatoni 50 za nguvu ya mlipuko.
Miaka ya baadaye Marekani iliamua kutia sahihi makubaliano na USSR kuzuia majaribio ya silaha za nyuklia mahali popote pale duniani. Mpaka leo silaha ya Tsar Bomba ndiyo silaha yenye nguvu zaidi kuwahi kuundwa na mwanadamu yeyote yule duniani. Je, nchi za Magharibi na washirika wake bado wana hofu juu ya hifadhi hiyo ya mabomu na makombora ya nyuklia kutoka pale Urusi? Na ndio maana tumekuwa tukizungumza kwamba hao wa Magharibi si kwamba labda hawataki kuichokoza Urusi kwenye silaha za nyuklia, kwa sababu ni ukweli wanajua kwamba Urusi kwenye sekta ya silaha za nyuklia ni kitu kingine kabisa. Leo tumewapa kitu kingine kipya kabisa ambacho kinahusiana na hiyo TSAR BOMBA, moja kati ya bomu hatari zaidi duniani na halijawahi kutengenezwa na binadamu yeyote yule katika historia ya kuumbwa kwa dunia hii zaidi ya Urusi, na ndio ambao wanalimiliki hadi hivi sasa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.